Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini leo umejiandaa. Kwa walioweza kufunga wamefunga, lakini ninachokijua kwamba umejiandaa sana ili kuweza kupingana na hizo nguvu ambazo zimeweka magugu kwenye maisha yako, lakini pia na jini mahaba. Jina la Bwana libarikiwe. Wiki iliyopita tulikuwa tumeongelea kuhusu kitabu cha Mathayo mlango wa 13. Usifungue, nitakusomea tu. Kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari wa 25. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Bwana Yesu asifiwe. Akapanda magugu katikati ya ngano. Alafu anaongea anasema akaenda zake. Leo hii tunataka adui arudi na ayatoe magugu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao magugu yamepandwa kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la mahusiano, magugu yamepandwa na anasubiri tu magugu yao yaote. Kuna watu wengine kwenye eneo la kazi kuna magugu yamepandwa. Wakati mwingine kwenye eneo la afya kuna magugu yamepandwa. Sasa leo hii tutamwamuru shetani kokote ambapo yupo aje na yapandue hayo magugu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia tukazungumzia kuhusu jini mahaba, na nikakwambia kwamba ana stage tatu. Na stage ya kwanza nikasema kwamba wanakuwa wanakuletea watu ambao wanakuwa wanafanya kama vitendo vya ngono. Na stage ya pili nikasema wanaanza kukuingilia. Na stage ya tatu wanafunga na wewe ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia mtu yoyote lazima uko kwenye hizo stage tatu. Inawezekana ni ya kwanza, inawezekana ni ya pili, au inawezekana ni ya tatu. Haijalishi uko kwenye stage gani, lakini leo hii Mungu ataenda kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi watumishi tuko vizuri kabisa. Tunaamini leo hii nguvu za giza zinaenda kukuachia. Amen. Kwa hiyo tutaenda kuingia kwenye maombi. Sehemu ya kwanza tunataka kwamba sehemu yote magugu yalipopandwa shetani akayapandue. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya pili ni kwa ajili ya hao jini mahaba. Amen. Si unaweza kusimama? Geukia jirani yangu mwambie nipe nafasi. Na nyuma yako pia mwambie nipe nafasi. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba worship hapa juu.
Kuimba damu ya Yesu inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu kweli inanena mema. Yeah.
Mikono yako juu. Alafu utasema nitakachokuwa nakisema. Sema, e Bwana Yesu. Nataka uongee kwa nguvu kabisa. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu imekuwa, kwa sababu imekuwa. Na safari hii Bwana unaenda kunifungua, unaenda kunifungua kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye nguvu za giza ambao zimekuwa zikinitesa sana, ambao zimekuwa zikinitesa sana. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza za aina yoyote zilizoweka magugu kwenye eneo langu la kazi, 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 kuanzia sasa, kuanzia sasa, hizo nguvu za giza zikayaondoe, zikayaondoe, zikayaondoe hayo magugu, hayo magugu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo magugu yanayosababisha nisipate promotion, nisipate promotion, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ninayaamuru hayo magugu yasiwe katika maisha yangu, yasiwe katika maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo magugu yaliyokaa kwenye biashara na sipati wateja, na sipati wateja, na sipati wateja, hayo magugu yaliyokaa kwenye biashara na sipati wateja, kuanzia sasa, kuanzia sasa, ewe magugu uliyewekwa na vizazi vya nyuma, ninakuamuru sasa, hayo magugu yakaniachie, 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 yakaniachie. Hayo magugu kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la mahusiano, hayo magugu yaliyopandwa kwenye eneo la mahusiano, kuanzia sasa yakaniachie, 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 yakaniachie. Omba, omba kwa habari ya magugu, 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 omba kwa habari ya magugu. Yes, omba, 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 omba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kila aina ya magugu, kila aina ya magugu iliyopandwa kwenye maisha yako, na shetani ameondoka, na shetani ameondoka, na shetani ameondoka, na shetani ameondoka. Yamuru hiyo maji, yamuru hayo magugu, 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 yamuru hayo magugu. Yes, yakuachie, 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 yakuachie. Omba kama umekasirika, omba kama umekasirika, omba kwa sababu umekasirika. Yamuru hayo magugu yakuachie sasa, yamuru hayo magugu yakuachie sasa, yamuru hayo magugu yakuachie sasa. Yes, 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 yes. Yamuru hayo magugu yakuachie, maana shetani ameyapanda ameondoka, ameyapanda ameondoka, ameyapanda ameondoka. Yamuru yakuachie, yamuru yakuachie, yamuru yakuachie, yamuru yakuachie. Yes, hiyo biashara, hiyo biashara ndio maana haina wateja, ndio Maana haina wateja. Ndio maana haina wateja, kwa sababu shetani amepanda magugu. Kwa sababu shetani amepanda magugu. Shetani amepanda magugu. Yamuru wa magugu yakuachie. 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 Yes, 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 yes. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo ni vita. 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 Kwa nini haupati promotion? Kwa nini haupati promotion? Wakati wenzio wakija tu wanapata hiyo promotion, wanapata hiyo promotion. Hayo ni magugu. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Mpaka kule nje, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hayo ni magugu, hayo ni magugu, hayo ni magugu, hayo ni magugu. Yes, endelea, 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 endelea. Kuna wengine hampati tu kazi. Kuna wengine hampati tu kazi. Kuna wengine hampati kazi, hampati kazi. Kwa sababu washapandaga magugu humo. Wameshapanda magugu humo. Walishapanda magugu humo. Alafu wakaondoka. Hao magugu yakaendelea kumea, yakaendelea kumea. Yes, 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 yes. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Unazo dakika 5 zimebaki. Unazo dakika 5 zimebaki. Unazo dakika 5 zimebaki. Endelea kumwambia Bwana. Kuna nguvu za Mungu zinashuka kwenye wakati huu. Kuna nguvu za Mungu zinashuka wakati huu. Kila unapojitahidi kumwambia Mungu, kuna nguvu za Mungu zinashuka. Kuna nguvu za Mungu zinashuka. Endelea, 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 endelea. Rapa pa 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 pa. Je te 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 te. Pambana, pambana, pambana. Yaambie magugu leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Lazima magugu yakuachie. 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 Yes. Zimebaki dakika 4. Zimebaki dakika 4. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Zimebaki dakika 4. Yaambie magugu yako kwenye eneo gani? Yaambie hao magugu yako kwenye eneo gani? Yaambie hao magugu yako kwenye eneo gani? Yataje, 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 yataje. Mweleze Yesu sasa. Mweleze Yesu sasa. Mweleze Yesu, mweleze Yesu, mweleze Yesu. Mweleze Yesu, mweleze Yesu. Mwambie, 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 mwambie. Bado dakika 3. Bado dakika 3. Bado dakika 3. Yes. Bado dakika 3. Bado dakika 3.
Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Kuna sehemu kuna hayo magugu. Kuna sehemu kuna hayo magugu. Kuna sehemu kuna hayo magugu. Yapo, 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 yapo. Kuna sehemu tu yapo. Kuna sehemu tu yapo. Kuna sehemu tu yapo. Kuna sehemu tu yapo. Hizo sehemu unazijua. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mwambie Bwana kwa habari ya hayo magugu. Tunazo dakika mbili zimebaki. Tunazo dakika mbili zimebaki. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Yes, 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 yes. Ninaona kuna uwepo wa Mungu umeshuka. Endelea tu kumwambia Bwana, endelea tu kumwambia Bwana. Leo lazima magugu yaondoke. Lazima hayo magugu yaondoke. Lazima hayo magugu yaondoke. Imebaki dakika moja, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana.
Nyosha mkono wako wa kushoto juu. Sema, kwa kuwa siku zote, kwa kuwa siku zote katika ulimwengu wa roho muhuri uligongwa kwa kibebeo cha pete. Na mimi nasimama leo mahali palipoharibika kabisa, nyuma ya vizazi vya baba yangu, nyuma ya vizazi vya nyumba ya baba yangu, nyuma ya vizazi vya nyumba ya mama yangu. Nasimama mahali palipobomoka, mahali palipo na pete iliyobeba muhuri kwenye mkono wa kushoto, kilichotoa uhalali, kilichotoa uhalali wa ndoa za mila na desturi zikapata nguvu kupitia lango la ndoto. Leo damu ya Yesu. Nautaka huo mkono wa kushoto unyoshe juu, nyosha juu kabisa. Huo wa kushoto, mko wengi kwa watendakazi wasipate shida. Tunataka huo mkono wa kushoto. Sema, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kila ndoa ya mila na desturi, kila ndoa ya mila na desturi, sema kwa sauti, sema kila ndoa ya mila na desturi, kila ndoa ya mila, kila ndoa ya mila, ndoa iliyoshikiliwa na babu, ndoa iliyoshikiliwa na babu, ndoa iliyoshikiliwa na babu, ndoa iliyoshikiliwa na babu. Sema kila ndoa ya mila na desturi, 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 kila ndoa ya mila na desturi iliyopata nguvu upande wa baba, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema ifuatilie madai yote yaliyoko kwenye ndoa, madai yote yaliyoko kwenye ndoa. Nyosha huo mkono wa kushoto juu, nyosha tu. Tulia kimya. Baba, katika nafasi yetu ya ukuhani tuko mbele ya uso wako. Katika nafasi yetu ya ukuhani tuko mbele ya uso wako. Wako Mungu walioshikiliwa na ndoa Za mila na desturi, wako walioshikiliwa na ndoa za mila na desturi, na muovu waliwafuata nyakati za usiku. Wengine wamevalishwa pete kwenye vidore, wengine wamevalishwa pete kwenye vidore, wengine wamevalishwa pete kwenye vidore. Na hizo ndoa na mila na desturi ndizo zimezuia mahusiano yao, zimezuia ndoa zao, zimezuia ndoa zao, zimezuia ndoa zao. Hizo ndoa za mila na desturi, hizo ndoa za mila na desturi, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda. Waliozeshwa kwa kina babu, damu ya rehema inaenda. Waliozeshwa kwa njia ya majina, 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 waliozeshwa, waliozeshwa kwenye ndoa za mila na desturi, waliozeshwa kwenye ndoa za mila na desturi, waliozeshwa, waliokabidhiwa kwenye madhabahu, kwenye madhabahu ya mila na desturi. Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema. Wazaliwa wa kwanza wa kike, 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 waliozeshwa, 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 wazaliwa wa kwanza wa kike, waliozeshwa kwenye ndoa za mila na desturi. Damu ya rehema iende sasa, damu ya rehema iende sasa, damu ya rehema iende sasa. Wazaliwa wa kike, wazaliwa wa kike, naita wazaliwa wa kike, ninaita wazaliwa wa kike wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina bibi, wenye majina ya kina bibi. Damu ya rehema iende, damu ya rehema iende, damu, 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 damu ya rehema iende, damu ya rehema iende, damu ya rehema iende. Ninaita wazaliwa wa kwanza kicheo, wazaliwa wa kwanza kicheo, wazaliwa wa kwanza kicheo, waliozaliwa kwa sababu babu alitaka uzaliwe, bibi alitaka mlisi. Kwa hiyo umezaliwa automatically ukaingizwa kwenye agano la ndoa, kwenye agano la ndoa. Damu ya mwana kondoo iende, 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 iende. Damu ya mwana kondoo iende juu ya wazaliwa wa mwisho, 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 juu ya wazaliwa wa mwisho wa kike, juu ya wazaliwa wa mwisho wa kiume, waliokabidhiwa kwenye madhabahu, waliokabidhiwa kwenye madhabahu, waliokabidhiwa kwenye madhabahu, waliokabidhiwa kwenye madhabahu. Ni damu ya rehema tu inaenda, ni damu inaenda, inafuatilia hizo pete, inafuatilia hizo pete, inafuatilia hizo pete, inafuatilia hizo pete. Madhabahu ya mahali pa juu, madhabahu ya mahali pa juu, madhabahu ya mahali pa juu, iliyogonga muhuri wa moto, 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 iliyogongwa muhuri wa moto. Damu ya rehema iende, damu ya rehema iende, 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 iende. Waliogongewa mihuri ya moto kwenye mkono wa kushoto wakavalishwa na pete, wawe ni wanaume, wawe ni wanawake, wawe walioko kwenye ndoa, walioko hawajaingia kwenye ndoa, damu ya rehema iende, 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 damu, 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 damu. Nyosha juu mkono wa kushoto, nyosha juu mkono wako wa kushoto, sema damu ya rehema iende kwenye madhabahu ya upande wa baba yangu, ambao tulitolewa sadaka za watu wote waliobeba ufalme, waliobeba ufalme na ukuhani, waliobeba ufalme na ukuhani, waliokimbiziwa kukabidhiwa katika ndoa za mila na desturi, na desturi. Damu ya rehema itoe nafsi yangu katika iko kifungo. Damu ya rehema itoe nafsi yangu katika iko kifungo cha mila na desturi. Damu ya rehema, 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 damu ya rehema.
Sema ile damu ya rehema iende upande wa mama yangu, iende upande wa mama yangu, iende upande wa mama yangu, iende upande wa mama yangu. Kule wajomba walikonipokea wakaniingiza kwenye maagano ya mila na desturi, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, kwenye eneo la ndoa, ile ndoa ya mila na desturi, ile ndoa ya mila na desturi, ile ndoa ya mila na desturi iliyonifungamanisha nafsi yangu na madhabahu ya upande wa mama, damu ya rehema leo iniondoe katika ndoa ya mila na desturi, katika ndoa ya mila na desturi. Sema kwa damu ya rehema, ndoa ya mila na desturi, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mama, najifarakanisha nayo kwa damu ya rehema. Sema kila uvamizi wa agano la ndoa majira ya usiku, ule mkandamizo nyakati za usiku, zile ndoto, zile ndoto, zile ndoto ambazo zinabebwa na uhalali wa ndoa katika misingi ya familia ninayotoka, ninayotoka, ninayotoka. Sema nguvu ya majini mahaba, nguvu ya majini mahaba inayonitesa nyakati za usiku, inayonitesa nyakati za usiku, kila jini mahaba niliyoruhusiwa, iliyowekwa kwangu, damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya jini mahaba iliyopandikizwa, iliyowekwa kwangu, kwa damu ya Yesu, leo najitoa, leo najitoa, leo najitoa, leo najitoa, leo najitoa. Kila familia iliyotengenezwa kupitia jini mahaba kwenye maisha yangu, kwa damu ya rehema, leo najitoa, leo najitoa, leo najitoa.
Nyosha mikono yako juu. Tunaanza kudili na magugu alafu tutaingia kwenye jini mahaba. Tuko kupitisha tu kwenye rehema. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, walioko hapa ni watoto wako Bwana. Walioko hapa ni watoto wako Bwana. Wamenyosha mikono yao juu kabisa. Wamenyosha mikono yao juu kabisa. Ninaamuru sasa. Ninaamuru sasa. Ile roho, ile roho, ile roho iliyopandikizia magugu, iliyopandikizia magugu, iliyopandikizia magugu, iliyopandikizia magugu. Ai, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa kwa jina la Yesu. Ai, iondoke, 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 iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachie, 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 iachie. Ile roho, ile roho, ile roho iliyopanda magugu, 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 iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa, iachie sasa. Magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi. Ndio, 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 ndio. Yes, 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 yes. Magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawapati promotion, hawapati promotion, hawapati promotion, hawapati promotion. Yes, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi, magugu kwenye uchumi. Doa, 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 doa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninakuamuru sasa kila roho inayopanda magugu kwenye eneo lako la uchumi, kwenye eneo lako la uchumi, come out, come out, come out, come out.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo magugu kwenye uchumi, wale ambao uchumi haushikiki, wale ambao uchumi ukae kwenye mikono, hivyo vidole viachiliwe, vidole viachiliwe, vidole viachiliwe, vidole viachiliwe, vidole viachiliwe, vidole viachiliwe, vidole vya mkono wa kushoto, vidole vya mkono wa kushoto viachiliwe, viachiliwe, viachiliwe. Wale ambao uchumi wao umetawanywa, wale ambao uchumi wao umetawanywa, wale ambao Uchumi wao umetawanywa, yale magugu yaliyoachiliwa, magugu yaliyoachiliwa, uchumi ukatawanywa, uchumi ukatawanywa, uchumi ukatawanywa. Kila ambaye uchumi wake umetawanywa, waliotawanyiwa uchumi wameachiliwa kushika mabaki, wameachiliwa kushika chenchi chenchi. Damu ya mwana kondoo ipite, damu ya mwana kondoo ipite, damu ya mwana kondoo ipite. Nakomboa wa uchumi, nakomboa wa uchumi, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninaita hiyo mikono watenda kazi, ninaita hiyo mikono, ninaita hiyo mikono, ninaita hiyo mikono, ninaita ile mikono. Magugu yaliyopandwa wasishike fedha, magugu yaliyopandwa wasishike fedha, wasishike fedha, magugu yaliyopandwa wasishike fedha, magugu yaliyopandwa wasishike fedha. Fedha ziachiliwe, fedha ziachiliwe, fedha ziachiliwe, vile viwango vya fedha viachiliwe
Yes. Kila ukishika fedha, kila ukishika fedha, kila ukishika fedha, kila ukishika fedha, hizo fedha zinaondoka, hizo fedha zinaondoka, kwa sababu kuna magugu, kwa sababu kuna magugu. Haya, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Kila ukishika fedha, kila ukishika fedha, Yesu unaachiliwa, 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 unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa. Kila ukishika fedha, kila ukishika fedha, kuna jambo linatokea, kuna jambo linatokea. Unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa, unaachiliwa sasa. Haya, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Uachiliwe, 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 uachiliwe. Ondoka kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa, uachiliwe sasa. Kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao, kwenye hiyo mikono yao. Uachiliwe, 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 uachiliwe kwenye
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Zile kamba, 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 kamba walizofungwa kwenye mkono wa kushoto, kamba zilizofungwa kwenye mkono wa kushoto, wamewekewa zuio, wamewekewa zuio. Kuna kiwango hawafiki, kuna kiwango hawafiki, kuna kiwango hawafiki, kuna kiwango hawafiki, kuna kiwango hawafiki. Nachomoa, nachomoa hiyo mikono, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba, nakata hizo kamba. Watu hao wameibiwa, wameteswa, wamewekewa magugu, na ni wakati wa mavuno, ni wakati wa mavuno. Tunawakomboa sasa, tunawakomboa sasa. Waliofungwa kwenye vyeo, vyeo havipandi, vyeo havipandi, vyeo havipandi, vyeo havipandi, vyeo havibadiliki, vyeo havipandi, havipandi, havibadiliki. Tunawachomoa sasa, tunawachomoa.
Nyosha mikono yako juu, afu funga macho yako. Kuna watu ambao wamepandikizwa magugu kwenye miguu yao, kwenye miguu yao, wanashindwa kupiga hatua kuelekea kwenye utimilifu. Yes, kwenye miguu yao, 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 ndoa, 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 kwenye miguu yao, kwenye miguu yao, kwenye miguu yao. Unashindwa kupelekea kwenye hatima, unashindwa kuelekea kwenye hatima, kwenye miguu, kwenye miguu yao, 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 kwenye miguu yao. Umefungwa hapo, umefungwa hapo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru sasa hizo nguvu kwenye miguu, hizo nguvu kwenye miguu zikakuachie sasa, zikakuachie sasa, zikakuachie sasa, zikakuachie sasa, zikakuachie sasa, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu. Unashindwa kufuata hizo fursa zako kwenye hiyo miguu yao, kwenye hiyo miguu yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaita hiyo miguu, tunaita hiyo miguu, tunaita hiyo miguu, tunaita hiyo miguu, tunaita huo mguu wa kushoto, tunaita huo mguu wa kushoto, tunaita huo mguu wa kushoto. Waliopigwa, waliozuiliwa hapo, kila mguu ukinyanyuka wanaanguka, kila wakinyanyuka wanaanguka, kila wakinyanyuka wanaanguka. Damu ya mwana kondoo ipite, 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 damu ya mwana kondoo ipite. Miguu Iachiliwe, miguu iachiliwe, miguu ya wazaliwa wa mwisho, miguu ya wazaliwa wa mwisho, waliobeba majina ya ukoo, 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 wale ambao ni ngazi, ngazi za kuinua wengine, ngazi za kuinua wengine, ngazi za kuinua wengine, wanaodhibitiwa kwenye hatua zao, wanaodhibitiwa kwenye hatua zao, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa.
Waachilie kina Yusufu sasa. Waachilie kina Yusufu sasa. Waachilie kina Yusufu sasa. Yusufu yuko mahali hapa. Waachiliwe sasa. Kina Yusufu, kina Yusufu watakaoenda badala wengine, watakaoenda kwa badala wengine. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Kina Yusufu, kina Yusufu wako wapi? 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 Kwa jina la Yesu, waachilie sasa. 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 Waachilie sasa kwa jina la Yesu.
Sema kwa damu ya Yesu, yale magugu yaliyowekwa kwenye paji langu la uso, magugu yaliyowekwa kwenye paji langu la uso, fursa zinanipita, fursa hazitokei kwa wakati, fursa zinanipita, fursa zinanipita, fursa zinanipita, fursa zinanipita. Kila fursa iliyonipita, iliyonipita, kila fursa zilizoondolewa, kila fursa zilizoondolewa, damu ya mwana kondoo ifuatilie kila fursa iliyoondolewa, iachiliwe, fursa ziachiliwe, fursa ziachiliwe. Weka tu mkono kwenye kichwa chako, kwenye paji lako la uso. Tunaamuru sasa wale ambao fursa za uchumi zimewapita, fursa za uchumi zimewapita kwa sababu ya magugu yaliyopandikizwa, kwa sababu ya magugu yaliyopandikizwa. Wale ambao fursa za uchumi zimewapita, fursa za uchumi zimewapita, wale ambao fursa za uchumi zimewapita, wale ambao fursa za uchumi zimewapita, walitakiwa wawe wana vingi lakini wana vichache. Walitakiwa wawe wana vingi lakini wana vichache. Walitakiwa wawe wana vingi lakini wana vichache. Uko wapi ule utele wao? Uko wapi wingi wao? Uko wapi utele wao ulioharibiwa kwa fursa kuondolewa kwenye maisha yao? In the mighty name of Jesus. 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 Sura zao ziachiliwe. Sura zao ziachiliwe. In the mighty name of Jesus.
Nyosha mkono wako juu. Mkono wako kulia juu. Afunika macho yako. Kuna watu hapa kila wakiahidiwa vitu ili viweze kutokea havitokei. Na watu wakija kwenye maisha yao wanawaacha, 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 wanaacha. Kila wakati wanaahidiwa vitu lakini hivyo vitu havitokei kwa sababu kuna magugu humo ndani. Kuna magugu humo ndani. Kuna magugu humo ndani. Nyosha tu mkono wako juu. Roho Mtakatifu atakupikia hapo ulipo, atakupikia hapo ulipo, atakupikia hapo ulipo. Roho Mtakatifu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya hawa watu. Kuanzia sasa wapiki kila sehemu walipo, kila sehemu walipo, kila sehemu walipo, kila sehemu walipo. Wapiki sasa, wapiki sasa, wapiki sasa. Yesu, waguse, waguse, waguse. Kila sehemu walipo. Wanajitahidi kufanya vitu vingi, lakini hivyo vitu havifanywi. Kwa jina la Yesu. Haya, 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 haya. Wapiki sasa, wapiki sasa, wapiki, wapiki watu, wapiki watu. Nyosha tu mkono wako juu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Unaona mkono wako unacheza. Jua unaona mkono wako unacheza. Jua unaona mkono wako unacheza. Yes, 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 yes. Wapike watu, wapike watu, wapike watu, wapike watu, wapike watu. Kwa jina la Yesu, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa, wafunguliwe sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunaita hiyo mikono, ni mikono ya kulia, tunaiita, tunaiita, tunaiita. Wameachilia mauti ndio maana havitokei. Wameachilia mauti ndio maana havitokei. Wameachilia mauti ndio maana havitokei. You spirit of death, you spirit of death, you spirit of death. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti inayozuia, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Na hawa watu wana uchungu sana, na hawa watu wana uchungu sana, hawa watu wana uchungu sana. Hawa watu mioyo yao imejaa uchungu sana. Hawa watu mioyo yao imejaa maumivu sana. Hawa watu mioyo yao imejaa uchungu sana. Hawa watu maiki, hawa watu mioyo yao imejaa uchungu, imejaa uchungu, imejaa uchungu, imejaa uchungu. Hawa watu mioyo yao imejaa kukata tamaa, imejaa kukata tamaa. Mioyo yao inaugua, mioyo yao inaugua. Watolewe leo, watolewe leo, watolewe leo, watolewe leo, watolewe leo, watolewe leo, watoke, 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 watoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mioyo yao imejaa uchungu kwa sababu ya hayo magugu. Kila alichoahidiwa hakijatokea, kila alichoahidiwa hakijatokea, kila alichoahidiwa hakijatokea. Na roho ya mauti imekaa hapo, roho ya mauti imekaa hapo, roho ya mauti imekaa hapo, mpaka ukasema nitaenda pole pole maisha yangu yote, kwa sababu kila nachoahidiwa akitokei, akitokei. Wafunguliwe sasa, watolewe sasa, watolewe sasa, watolewe sasa. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus.
Shusha mikono yako juu. Kama ni mdada au ni mkaka bado hujaolewa, nyosha mkono wako kulia juu. Nataka kupiga jini, nataka kupiga majini sasa hivi. Nyosha mkono wako kulia juu. Kama hujaolewa na haujaoa, nyosha mkono wako kulia juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, walioko mbele zako Bwana hawajaoa na wengine hawajaolewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, wewe jini mahaba, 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 uliopo ndani yao, uliopo ndani yao, uliopo ndani yao, unazuia wasiingie kwenye mahusiano, au wakiingia wanatoka, wakiingia wanatoka. Haya, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka katikati yao, ondoka katikati yao, ondoka katikati yao, ondoka katikati yao, ondoka, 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 ondoka. Wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka katikati yao, ondoka katikati yao, ondoka katikati yao, ondoka, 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 ondoka katikati yao. Unawaletea mahusiano lakini hayadumu, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka katikati yao, ondoka katikati yao, ondoka katikati yao.
Umevunja mahusiano, watu hao wamelemeti. Wako wapi wanaotakiwa wamelemete? Wako wapi wanaotakiwa waolewe? Lakini jini mahaba wamewafunga. Ninaimba wanameremeta, ninaimba wanameremeta, ninaimba wanameremeta. Ndoa zitapikwe, ndoa zitapikwe, ndoa zitapikwe, ndoa zitapikwe, ndoa zitapikwe, ndoa zitapikwe, ndoa zitapikwe. Zile familia ambazo majini mahaba yamezuia uzao wa kike, uzao wa kiume, kuoa kwa wakati, kuolewa kwa wakati, kuoa kwa wakati, kuolewa kwa wakati, wanatoka, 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 wanatoka. Majini mahaba, majini mahaba. Your time has expired. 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 Waliovamiwa na haya majini, wakati miaka inabadilika, wakati wanaingia kwenye usichana, wakati wanaingia kwenye usichana, yale majini mahaba yaliyowavaa, wakati wanaingia kwenye usichana, yale majini mahaba yaliyowavaa, kwa sababu ya nyota, kwa sababu ya nyota, kwa sababu ya nyota.
Kwa sababu ya nyota, kwa sababu ya nyota, kwa sababu ya nyota, kwa sababu ya nyota. Waliona nyota za biashara, waliona nyota za biashara, waliona baraka za biashara. Majini mahaba yameingia hapo, yameingia hapo. Naita sasa jini mahaba, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, toka, toka.
Yes. Wewe jini baba, wewe jini baba uliotoka kwenye ukoo, wewe jini baba uliotoka kwenye ukoo, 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 ninakuamuru sasa uondoke, ninakuamuru sasa uondoke, ninakuamuru sasa uondoke, ninakuamuru sasa ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe jini mahaba uliyetoka kwenye ukoo, walimvalisha kidole kenye mbuzi, walimvalisha kidole chake mbuzi. Rabababa, wewe jini baba, wewe jini baba, kwa jina la Yesu ondoka, kwa jina la Yesu ondoka, ondoka, mwachie, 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 ondoka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe jini mahaba uliyetumwa kuachilia aibu juu ya hiyo nyumba, uliyetumwa uachilie aibu, huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, huo mwili ni hekalu la Roho wa Bwana. Toka, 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 toka. Ewe jini mahaba uliyetumwa kuachilia aibu, kuachilia aibu, kuachilia aibu, toka, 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 toka. Ewe jini mahaba unayebebwa na hasira iliyoko ndani yake, ewe jini mahaba uliyeweka hiyo hasira, ewe jini mahaba uliyeweka hiyo hasira, kwa mamlaka tuliopewa na Mungu na ya serikali ya mbinguni na serikali ya Jamhuri ya Tanzania ya kufungisha ndoa, tunafungua ndoa za watu zilizofungwa kwenye ulimwengu wa roho ili tuzifungishe katika uhalisia sasa, katika uhalisia sasa. Tunaziterminate hizo ndoa, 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 tunaziterminate hizo ndoa. Kila waliofikisha umri wa kuolewa, kila waliofikisha umri wa kuoa waachiliwe sasa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Anti-marriage, anti-marriage, you have to go, you have to check out. Anti-marriage, you have to check out, you have to check out, you have to check out, you have to check out.
Yes, nyosha mikono yako juu. Hata walioko kwenye ndoa, wewe nyosha tu mikono yako juu. Kuna watu wengine wameshaolewa na majini mahaba. Wameshaolewa na majini mahaba. Walikuwa kwenye maji wakafungishwa hizo ndoa. Wengine walikuwa kwenye madhabahu wakafungishwa hizo ndoa. Yes. Nyosha miguu mkono wako juu afu funga macho. Napenda ufunge macho, napenda ufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti lai. Kila jini mahaba, kila jini mahaba aliyowafungisha ndoa, aliyowafungisha ndoa, waliofungishwa ndoa, waliofungishwa ndoa, waliofungishwa ndoa, waliofungishwa ndoa kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji. Yes, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye maji, kwenye madhabahu, kwenye maji, kwenye madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, muachie sasa watu, muachie sasa watu, muachie sasa watu, muachie sasa watu, muachie, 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 muachie. Wengine mmewafungisha ndoa kwenye maji, kwenye maji, kwenye bahari, kwenye bahari, kwenye bahari, kwenye bahari. Ninakuamuru sasa uachie hawa watu, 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 uachie hawa watu.
Ile roho ya kimalikia inayotoa access ya jini mahaba kukaa humo ndani, roho ya umalikia, vilemba vya umalikia, zile kofia za kimalikia waliowekewa viburi na majini mahaba ili wasivuke, waachiliwe sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Ndoa zinazoharibika kwa sababu ya majini mahaba, mimba zinazotoka, mimba zinazotoka, mimba zinazoharibiwa kwa sababu ya majini mahaba, waachiliwe sasa. Matumbo ya uzazi, viuno vya uzazi viachiliwe sasa, in the mighty name of Jesus. Nyosha mkono wako juu wa kushoto.
Sema kwa damu ya Yesu, thamani ya maisha yangu, ubora wa maisha yangu ulioondolewa, ulioondolewa, ulioondolewa na hii roho ya mauti iliyokaa kwenye eneo la ndoa, iwe ni madhara ya ndoa ya wazazi wangu, iwe ni madhara ya ndoa ya mila na desturi, iwe ni madhara ya ndoa ya majini mahaba, iwe ni madhara ya ndoa ya mila na desturi, iwe ni madhara ya ndoa ya wazazi wangu, ya babu zangu, ya bibi zangu, kila baraka yangu, kila baraka yangu, kila baraka yangu, kila baraka yangu niliyovuliwa kwenye kichwa changu, maana baraka za mwenye haki hukaa kwenye kichwa. Kila baraka, kila baraka, kila baraka iliyotakiwa ifungue malango ya chuma yafunguke, lakini hilo eneo la ndoa limetengeneza mateso, limetengeneza aibu, limeachilia mauti. Sema ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti, kwenye hilo eneo toka, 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 toka. Command out, command out, command out, command out, command out, command out. Ikataa, ikataa, ikataa. Hiyo mauti iliyowekwa hapo, ziko baraka zimefungwa kwenye eneo la ndoa, kiko baraka zimefungwa, zimezuiliwa, lakini leo command out, command out, command kila walali uondoke, command kila walali uondoke. Where is your blessing? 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 Ziko wapi baraka zako zilizozuiliwa kwenye hilo eneo? Zilizozuiliwa kwenye hilo eneo? Where is your blessing? Where is your blessing? Where is your blessing? Where is your blessing? Ziko wapi baraka zako? Zifunguliwe sasa. Ewe roho ya mauti, toka, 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 toka. Sema kwa damu ya Yesu. Sema roho ya mauti ambayo hupelekea kushusha watu katika familia yetu kwa sababu ya misingi ya lango la ndoa kuharibiwa. Sema kwa damu ya Yesu, popote nilipobeba urithi wa kushushwa na mimi nikaishi katika maisha ya level hiyo ya kiwango hiko, leo kwa damu ya Yesu kiwango changu cha kupanda kiachiliwe. Hebu omba hapo, omba kwa habari ya kiwango chako cha kupanda, omba kwa habari ya kiwango chako cha kupanda, omba kwa habari ya kiwango chako cha kupanda, omba kwa habari ya kiwango chako cha kupanda. Pray, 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 pray.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Sisi tunapita tunakuwekea mikono. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Ng'ang'ana, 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 ng'ang'ana.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Walioshikilia promotion yako lazima achie. Hao majini mahaba lazima achie siku ya leo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Pambania uchumi wako sasa. Pambania promotion yako sasa. Pambania uchumi wako sasa. Pambania uchumi wako sasa. Pambania promotion yako sasa. Waambie kuachie, waachie promotion yako sasa. Waachie promotion yako sasa. Waachie kazi yako sasa. Hao majini mahaba achie. Hao majini mahaba achie. Hao majini mahaba achie. Hao majini mahaba lazima waachie. Kwa nini ukitakiwa kupata promotion wanakuja usiku? Ukitakiwa kupata promotion wanakuja usiku. Waachie promotion yako sasa, waachie kazi yako sasa. Pambania promotion yako, pambana, pambana, pambana. Inatakiwa uombe, inatakiwa uombe, ni shujaa. Omba, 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 omba. Usichoke kuomba, usichoke kuomba. Omba, omba, omba. Hiyo promotion unayostahili, omba kuachie, omba waachie, omba, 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 omba. Waachie promotion yako sasa. Hao majini mahaba waliokaa wanashikilia promotion yako, wanasema unatakiwa ufanye kazi baharini, wanasema unatakiwa ufanye kazi baharini. Ndio maana unaota uko baharini, ndio maana unaota uko baharini. Waambie achie uchumi wako sasa, waambie achie uchumi wako sasa, waambie achie uchumi wako sasa, waambie achie uchumi wako sasa. Wewe pambania uchumi, huyo malkia achie uchumi wako, huyo malkia uchumi wako, achie uchumi wako. Huyo malkia anasema hutaki kutoka, anasema hutaki utoke kuolewa, anasema hutaki utoke kuolewa, anasema Sasa huyo malkia kuachie, huyo malkia kuachie, huyo malkia kuachie, huyo malkia kuachie. Natamani uombe, natamani uombe. Mtumishi akija kukuta unaomba, hata kama umekewa mkono, omba, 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 omba. Omba huyo malkia kuachie, huyo malkia kuachie, huyo malkia kuachie. Anasema hutakiwi kufanya kazi, anasema hutakiwi kufanya kazi, anasema hutakiwi kufanya kazi, anasema hutakiwi kufanya kazi. Unatakiwa utumikie falme za bahari, unatakiwa utumikie falme za bahari. Anasema unatakiwa utumikie falme za bahari. Waambie kuachie sasa, wewe waambie kuachie, waambie kuachie sasa, waambie kuachie sasa. Huo moto ulioshusha baharini, waushushe huo moto ubalao baharini, upeleke huo moto ulao baharini sasa, waupeleke huyo malkia apigwe, huyo malkia lazima apigwe, huyo malkia lazima apigwe. Aachie kazi yako, aachie kazi yako, aachie mahusiano yako. Wewe peleka moto lao, huo moto lao unafika mpaka kwenye bahari. Leo siku ya leo ni hukumu baharini. Hiyo hukumu lazima inyanyuke baharini siku ya leo. Anasema peleka moto lao, anasema peleka moto lao. Wewe Roho Mtakatifu anakuambia peleka moto lao. Hiyo bahari lazima leo ihukumiwe. Leo ni hukumu iko kwenye bahari. Leo ni hukumu iko kwenye falme za bahari. Lazima achie uchumi wako, lazima achie uchumi wako, lazima achie uchumi wako, lazima achie uchumi wako. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Usiache kuomba, usiache kuomba. Leo ni hukumu baharini, lazima wabahaba kuachie, au majini mahaba kuachie, au majini mahaba kuachie. Leo hukumu baharini lazima ifike. Leo hukumu baharini imenyanyuka. Hiyo hukumu imenyanyuka leo baharini. Lazima kuachie siku leo, lazima kuachie siku leo, lazima kuachie siku leo. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Huo moto lao ushike baharini sasa, ushuke baharini sasa. Lazima hukumiwe siku leo, lazima huyo malkia hukumiwe siku leo. Anasema hutakiwi kufanya kazi, anasema hutakiwi kufanya kazi. Anashikilia mahusiano yako, anashikilia mahusiano ya watoto wako, anashikilia mahusiano ya watoto wako, anashikilia shule yako. Anasema hutakiwi kwenda shule, unatakiwa kuolewa. Hautakiwi kupata kazi, unatakiwa kuolewa. Anashikilia kazi yako, anashikilia kazi yako, anashikilia mahusiano yako. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao, wewe peleka moto lao. Huyo malkia leo lazima apigwe, lazima apigwe, lazima apigwe, lazima apigwe. Huyo anakuja usiku anakwambia ulale na huyo mwanamke, anakuja usiku anasema tufanye mapenzi, apigwe siku ya leo, apigwe siku ya leo. Huyo malkia lazima apigwe, huyo malkia lazima apigwe. Anakuja kwenye ndoto anasema tufanye mapenzi, huyo apigwe, apigwe siku ya leo, apigwe siku ya leo. Anakuja kwa watoto wako apigwe, anakuja kwa mume wako apigwe, anakuja kwako apigwe. Wewe peleka moto leo baharini siku ya leo, wewe peleka moto leo. Huyo malkia lazima apigwe, lazima apigwe siku ya leo. Aachie ndoa zetu, aachie waume zetu, aachie watoto wetu. Leo lazima apigwe. Aachie ndoa zetu, aachie watoto wetu, aachie uzao wetu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto lao, usichoke. Siku ya leo lazima hukumu isimame. Siku ya leo lazima hukumu isimame. Lazima huyo malkia achie kizazi chetu. Ameshikilia kizazi chetu. Anasema hatutakiwi kuwa na watoto, hatutakiwi kuwa na watoto. Tunatakiwa tuendeleze kizazi cha bahari. Lazima tuachie, lazima achie uzao wetu, lazima achie uzao wetu, lazima achie uzao wetu. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Unapopeleka moto lao, hicho kizazi kinaachiliwa. Hicho kizazi lazima kitoke baharini, kitoke kwenye bahari siku ya leo, kitoke kwenye bahari siku ya leo. Wewe peleka moto lao, peleka moto lao, peleka moto lao. Kama umewekewa mkono, naomba hapo usimame. Kama umeshawekewa mkono, naomba usimame. Tuko kwenye vita, tuko kwenye vita. Kama umeshawekewa mkono, simama. Tuendelee kupambana. Tupambanie watoto wetu, tupambanie ndoa zetu. Simama, endelea kupambana. Tupambane, tupambane. Leo ni siku ya hukumu. Wewe pambania ndoa yako, pambania mahusiano yako, pambania uzao wako. Wewe pambania uzao wako sasa, pambania uzao wako. Hilo tumbo ambalo limefukiwa kwenye mchanga, wamefukia kwenye bahari, wamefukia kwenye bahari. Hilo tumbo liachiliwe siku ya leo. Waachie tumbo lako, waachie uzao wako, waachie uzao wako, waachie tumbo lako, waachie uzao wako, waachie tumbo lako. Lazima tumbo lako litoke kwenye bahari. Hicho kizazi lazima kiachiliwe siku ya leo. Lazima kitoke kilichofukiwa kwenye mchanga, lazima kitoke kwenye mchanga. Wakifukua, peleka moto lao, peleka moto lao, wewe peleka moto lao, vinachimbuka, vinatoka. Lazima waachie vizazi vyetu. Wameshikilia uzao wetu, wanasema tuendeleze vya bahari, tuendeleze uzao wa bahari, tuendeleze uzao wa bahari.
Ndio maana wanatuzalisha usiku, ndio maana wanatuzalisha usiku, ndio maana tunaota tunazaa, tunaota tunanyonyesha, tunaota tunabeba watoto, tunaota tumezungukwa na watoto, lakini tukiangalia kwenye uhalisia hatuna mtoto hata mmoja. Lazima tuachie leo, lazima tuachie leo, lazima tuachie, lazima tuachie sisi, lazima tuachie, watu achie liko leo, watu achie siku leo. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huyo malkia lazima apigwe, huyo jini mahaba lazima apigwe, huyo mfalme aliyokaa baharini anakuja usiku anasema wewe ni mke wake, anasema wewe ni mke wake, lazima apigwe siku leo. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, wewe peleka moto. Leo ni hukumu ya yule mfalme aliyokaa kwenye kiti baharini ambao anashikilia mahusiano yetu, anashikilia mahusiano yetu. Yule mfalme aliyokaa baharini anasema sisi ni wa kwao, anasema sisi ni wa kwao, anasema sisi ni wa kwao. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huyo mfalme lazima ahukumiwe. Anashika kazi yako, ameshikilia kazi yako, anasema kijana, hutakiwi kufanya kazi, lazima utumikie bahari, lazima utumikie bahari, lazima utumikie bahari. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Leo lazima falme za bahari zihukumiwe. Leo lazima mfalme wa bahari ahukumiwe. Huyo anaokuja usiku, kila ukitaka promotion anakuja, anashikilia promotion yako, ameshikilia promotion yako, ameshikilia kazi yako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto, lazima apigwe huyo mfalme. Leo lazima ahukumiwe, leo lazima ahukumiwe, leo lazima ahukumiwe. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Amekaa ameshikilia kazi yako, anasema hutakiwi kufanya kazi, anasema hutakiwi kusoma shule, anasema lazima utumikie falme zao. Sisi tumeitwa kutumikia falme za nuru. Lazima apigwe kwa chie, lazima apigwe kwa chie. Alimshikilia babu yako, akamshikilia baba yako, leo lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie, lazima kuachie. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto. Leo ni hukumu baharini, leo ni hukumu baharini. Huyo jini mahaba leo kaa kwenye kiti cha mfalme, amekaa kwenye kiti cha mfalme, amekaa kwenye kiti cha mfalme, ana control kazi yako, ana monitor kazi yako, ana monitor promotion yako, ana monitor uchumi wako. Leo lazima apigwe, leo lazima apigwe, leo lazima apigwe, leo lazima apigwe kwa chie, lazima apigwe kwa chie, lazima apigwe kwa chie. Amekaa ameshikilia nyumba yako, anasema yeye ndo mtawala wa nyumba yako, ndio maana ana control familia yako, ndio maana anamcontrol mke wako, ndio maana anamcontrol mume wako. Leo lazima apigwe, aachie familia zetu, aachie familia zetu, aachie familia zetu, aachie familia zetu. Huyo mfalme apigwe, huyo mfalme apigwe, aliyoshikilia ndoa yako apigwe, anayeshikilia ndoa yako apigwe. Huyo analeta divorce kwenye familia, anasema mtaki kuolewa, ndio maana baba amedivorce, ndio maana bibi amedivorce. Hakuna mahusiano anasimama kwenye familia kwa sababu ameshikilia ndoa yako. Leo lazima apigwe, aachie ndoa yako siku ya leo, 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 aachie ndoa yako siku ya leo. Wewe pambania ndoa yako siku ya leo, wewe pambania ndoa yako, pambania ndoa yako, pambania ndoa yako, pambania ndoa yako. Kwenye ndoa kuna breakthrough, kwenye ndoa kuna breakthrough, kwenye familia kuna breakthrough. We pray, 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 usichoke, usichoke. Kwa pray, kuomba kwa ajili yako, omba kwa ajili ya watoto wako ambao wanajiliwa usiku, wewe hufahamu, wanafanya mapenzi na malkia, wewe hufahamu. Umelala lakini wanaingiliwa usiku, umelala lakini wanaingiliwa usiku. Wewe pambana kwa ajili ya watoto wako, pambania watoto wako siku ya leo, pambania uzao wako siku ya leo, pambania uzao wako siku ya leo. Umelala majini mahaba anakuja kwenye vitanda vyao, umelala majini mahaba anakuja kwenye vitanda vyao. Leo lazima upambane, pambania watoto wako, pambania uzao wako. Leo lazima watoke, watoto wetu watoke siku ya leo, watoto wetu watoke siku ya leo. Leo lazima majini mahaba apigwe, waachie watoto wetu, waachie watoto wetu, waachie watoto wetu, waachie watoto wetu, waachie watoto zetu, waachie mabinti zetu, waachie vijana wetu, wapigwe, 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 wapigwe. Hao majini mahaba waachie uzao wetu siku ya leo. Wewe pambana kwa ajili ya uzao wako, pambana Pambana, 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 pambana. Watoto wako wanaota hufahamu. Majini mahaba anakuja usiku hufahamu. Leo lazima ukomboe watoto wako. Leo lazima ukomboe watoto wako. Leo lazima tukomboe watoto wetu. We omba, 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 omba. We omba, pambania uzao wako siku ya leo. Hao majini mahaba apigwe. Waachie vijana wetu, waachie watoto wetu, waachie watoto wetu, waachie watoto wetu, waachie uzao wetu. We pambania uzao wako, pambania watoto wako. We pambania uzao wako, pambania watoto wako. Omba, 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 omba. Hao majini mahaba wapigwe siku ya leo, wapigwe siku ya leo, wapigwe siku ya leo, wahukumiwe siku ya leo. Watoe watoto wako sasa. Hizo ndoa walizofungishwa kwenye misingi ya familia, watoe zile leo ni divorce. Leo tuna divorce leo. Leo tuna divorce majini mahaba, tuna divorce wafalme, tunatoa watoto wetu. Wewe pambana, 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 pambana. Wakataa majini mahaba kwa watoto wako, kataa majini mahaba kwa watoto wako, kataa majini mahaba kwa watoto wako. Wakataa, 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 kataa. Wewe mkatae mfalme, mkatae mfalme kwa watoto wako, mkatae kwa mfalme watoto wako. Hiyo divorce imakike, hiyo divorce ifanyike sasa kwa damu ya Yesu. Tunaivunja, tunaivunja kwetu na watoto wetu, tunaivunja kwetu na watoto wetu. Tunaivunja kwetu na watoto wetu. Pray, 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 pray. Kuna damu inaweza kuvunja magano. Kuna damu inaweza kuvunja magano. Na ile agano la ndoa lilofanyika baharini lazima livunjike. Lazima livunjike kwa damu ya Yesu. Lazima livunjike kwa ajili yako wewe na uzao wako. Kwa ajili yako wewe na uzao wako. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye hiyo bahari, peleka damu ya Yesu. Wewe peleka damu ya Yesu. Wewe peleka damu ya Yesu. Kuna jambo linafanyika. Kila makabidhiano yaliyofanyika kwenye bahari, wakahalalisha hiyo ndoa, wakahalalisha hiyo ndoa, tunaivunja kwa damu ya Yesu sasa. Inavunjika sasa kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya kizazi changu na watoto wangu, kwa ajili ya kizazi changu na watoto wangu. We pray, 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 pray. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Leo sio kesho, leo ni siku ya hukumu. Lazima hukumu isimame, lazima hukumu isimame, lazima hukumu isimame, lazima hukumu isimame. Omba, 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 omba. We omba, omba, usiache kuomba, usiache kukomboa ndoa yako, usiache kukomboa uzao wako, usiache kukomboa uchumi wako. Omba, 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 omba. Hilo joka la bahari, hilo joka la bahari, hilo joka la bahari lililokaa kwenye tumbo lako likuachie, lililokaa kwenye tumbo lako likuachie, lililokaa kwenye tumbo lako likuachie. Peleka moto kwenye hilo tumbo, peleka moto kwenye hilo tumbo, peleka moto kwenye hilo tumbo. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Huyo joka aliyojiviringisha kwenye tumbo, hilo joka la bahari lililokaa kwenye tumbo linaachilia fibroid kwa wanawake, linaachilia fibroid kwa wanawake. Pigwa sasa, pigwa sasa. Aliyokaa kwenye viuno vya wanawake, aliyokaa kwenye viuno vya wanaume, aliyokaa kwenye viuno vya wanaume, aliyokaa kwenye viuno vya wanaume, walioshikilia vizazi, vizazi vya wanaume, vizazi vya wanaume. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto. Kama mwanaume peleka moto kwenye kiuno chako, kama mwanamke peleka moto kwenye tumbo lako. Hao waliokaa kwenye tumbo, waliokaa kwenye viuno, wameshikilia uzao wetu, wameshikilia uzao wetu, wameshikilia uzao wetu wa biashara, wameshikilia uzao wetu wa makampuni, wameshikilia uzao wetu wa watoto. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto. Wewe peleka moto hao majoka, hao majoka waliokaa, hao majoka waliokaa, wamekaa kwenye viuno, wamekaa kwenye vizazi, wanaachia sumu ya fibroid, wanaachia sumu ya fibroid, wanasema tutoke. Wewe peleka, peleka moto, peleka moto, wewe peleka moto, watatoka. Leo lazima watoke, leo lazima watoke. Hizo fibroid lazima ziachie, lazima ziachie siku ya leo. Hao majoka walioachia sumu kwenye vizazi vyetu, kwa sumu kwa njia ya fibroid, lazima achie, lazima achie siku ya leo. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, wewe peleka moto. Kama ni binti peleka moto kwenye kizazi chako, kama ni mama peleka moto, kama mwanaume shika kizazi chako, shika kizazi chako, shika kiuno chako, shika kiuno chako. Pray, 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 pray kwa ajili yako, pray kwa ajili ya uzao wako. Wewe omba, omba, omba. Kama ni uzao wako wa kazi omba. Kama unahitaji omba kwa ajili ya uzao wako wa kazi. Kama unahitaji biashara omba kwa ajili ya uzao wako wa biashara. Wameshikilia uzao wako, hao majini wameshikilia uzao wako, hao majoka wameshikilia uzao wako, wameshikilia uzao wako wa biashara, wameshikilia uzao wako wa kampuni, Walioshikilia uzao wako watoto, wapeleka moto kwenye hicho kiuno. Hao majoka lazima waachie siku ya leo, lazima kuachie siku ya leo, lazima kuachie siku ya leo, lazima kuachie. Hao majoka lazima waachie, waachie viuno vyako sasa, waachie kiuno chako sasa, waachie tumbo lako la uzao. Wewe mwanamke unaotakiwa kuzaa biashara yako, waambie kuachie, waambie kuachie, waachie biashara yako. Hao majoka waachie biashara yako. Lazima uzae hiyo biashara, lazima uzae hiyo kampuni, lazima uzae, lazima uzae. Hao majoka waachie kampuni yako, waachie kampuni yako, waachie biashara yako, waachie uzao wako. Wewe peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto. Kumbuka tuna adui kati ya nyoka, tuna adui na joka, tuna adui na joka, tuna adui na joka. Lazima leo joka lapigwe, lazima hilo joka leo lipigwe. Hilo joka linalotokea kwenye familia, waliokabidhiwa uzao wetu, wamekabidhiwa uzao wetu, wamekabidhiwa uzao wetu, wamekabidhiwa uzao wetu. Hao majoka apigwe familia, hao majoka apigwe, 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 yapigwe kwa moto lao. Usiache kuomba, usiache kuomba. Leo ni siku ya hukumu, leo ni siku ya hukumu, leo ni siku ya hukumu. Usiache kuomba. Omba kwa ajili ya uzao wako, omba kwa ajili ya uzao wako. Hilo joka la familia ambalo linakuja kwenye ndoto usiku, linakuja kwenye ndoto usiku, linakuja kwenye ndoto usiku. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya hilo joka likuachie, hilo joka likuachie, hilo joka jeusi kwenye familia likuachie, hilo joka unaloota linakukimbiza, hilo joka ambalo umeota limeingia kwenye kizazi chako. Omba, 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 omba. Hilo joka liachie kizazi chako sasa, liachie kizazi chako sasa, liachie kizazi chako sasa. Omba, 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 omba. Vitu havizaliki kwenye biashara kwa sababu kuna joka limekaa. Omba, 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 omba. Hilo joka la ukoo lazima liache. Hilo joka la ukoo lazima likuachie. Hilo joka lililotoka baharini lazima likuachie. Usiache kuomba. Tuna uadui kati ya joka na sisi. Uzao wetu una adui, una adui na joka. Uzao wetu una adui na joka. Lazima uombe kwa ajili ya mtoto wako, lazima uombe kwa ajili ya biashara yako, lazima uombe kwa ajili ya kampuni yako. Huu ni mwaka wa kuzaa na kuongezeka. Hauwezi kuzaa kama joka limekaa kwenye uzao wako. Lazima mpushi joka out. Huyo joka lazima atoke, atoke, achie uzao wako, atoke, achie uzao wako, atoke, achie uzao wako. Hilo joka lipigwe sasa, lipigwe kwa moto lao. Wapiga yule joka kwa moto lao. Hicho kichwa kipigwe kwa moto lao, hicho kichwa kipigwe kwa moto lao. Usiache kuomba, piga joka sasa. Huyo joka apigwe kwa moto lao. Huyo joka alioshika kiuno chako, ameshika kiuno chako, ameshika hatua zako, ameshika kiuno chako, ameshika hatua zako, ameshikilia kizazi chako, ameshikilia ongezeko lako. Utaongezekaje kama joka linakula uzao wako? Kama joka linakula uzao wako, kama joka linakula uzao wako? Kila ukiongezeka joka linakula uzao wako. Hilo joka lipigwe sasa, huyo joka apigwe sasa. Huyo joka anakula uzao wako, anakula uzao wako, anakula uzao wako, anakula uzao wako. Huyo joka apigwe, anaoharibu biashara yako, anaharibu kampuni yako. Umefunga biashara, umefunga kampuni, biashara yako ufe, usiongezeke. Hayo joka apigwe sasa, apigwe sasa, hukumiwe. Huyo joka habari apigwe, huyo joka familia apigwe. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Una dakika chache zaidi za kuomba. Huyo joka apigwe, huyo babu apigwe, huyo bibi apigwe, huyo joka apigwe, huyo bibi apigwe. Piga, piga, piga kwa moto lao, tandiko sasa. Lazima uwe na hasira kwa ajili yako na uzao wako, lazima uwe na hasira kwa ajili yako na uzao wako. Huyo joka achia familia yako, achia uzao wako, achia uchumi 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 wako. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Wewe omba, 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 omba.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Hallelujah. Basi tulioko hapo mbele unaweza kurudi kule nyuma kukaa. Tunaimba nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Tusimame. Yes. Ameniona.
Ameniona, ameniona, ameniona.
Hebu simama juu, simama juu, simama juu.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Nitamwimbia kwa kuwa yeye
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Hallelujah. Muulize mwenzako, umebarikiwa? Mwambie hii ni season 1. Bado season 2. Jumapili tuna maombi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tudili na ile eneo la ndoto. Amen. Kwa hiyo Jumapili tuna maombi mengine. Baada ya hayo maombi mengine tutaendelea na series. Amen. Kwa hiyo Jumapili mwambie mwenzako usikose. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Karibu John.
Haleluya, mpe Yesu makofi. Haleluya, hayajatosha, mtukuze Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Basi na mimi kwa moyo unyenyekevu mbele za uso wa Mungu ninaenda kutamkia baraka kabla hujatawanyika siku hii ya leo. Baraka za Mungu aliye hai ziwe na sisi katika juma la wiki hii. Baraka za Mungu ziwe na sisi kuanzia tunapoondoka mahali hapa. Jumatatu baraka za Mungu ziambatane na sisi. Jumanne baraka za Mungu ziambatane na sisi. Jumatano baraka za Mungu ziambatane na sisi. Alhamisi baraka za Mungu ziambatane na sisi. Ijumaa baraka za Mungu ziambatane na sisi. Jumamosi baraka za Mungu ziambatane na sisi. Na tunapokuja Jumapili tuje tukiwa na baraka za Mungu kwa ajili ya kumtukuza yeye Mungu, yeye Mungu aliyetetea Israel kipindi ambacho Farao angeweza kuwazuia wasivuke, lakini Mungu, maandiko yanasema, aligeuza usiku ukawa mchana, aligeuza usiku akaweka mwangaza. Upande wa Israel wakati wanavuka palikuwepo pana nuru iliyomulika, na hakuna taa katika hii dunia inayoweza kuweka huo mwangaza, huo mwanga. Na upande wa jeshi la Misri la Farao palikuwa pana giza. Huyu Mungu ndani ya wiki hii akatutenganishe na giza. Ndani ya wiki hii akatutenganishe na giza. Tukavuke mahali ambako yoyote ambaye hakutaka tuvuke akijaribu kutufuata kwa nyuma, mwangaza wa Mungu utamulika kwetu, na kwao hapatakuwa na mwangaza, patakuwa pana giza. Ile nuru iliyovusha Israel, hawakuvuka mikono mitupu, walivuka na vitu vingi sana ambavyo Mungu alitoa compensation, alitoa fidia ya muda waliokaa kwenye mateso. Mungu aliyetuvusha leo kwenye mateso, Mungu aliyetuvusha leo tukafunguliwe, yeye atupe kuondoka na vyombo vya dhahabu, atupe kuondoka kwenye ibada hii na vyombo vya thamani. Maana vya thamani ndio haki yetu, maana vya thamani ndio baraka yetu. Yeye Mungu aligeuza unyonge wa Israel wakatoka kwenye mkono wa Farao, akawapa ujasiri wa kuvuka kwenye bahari ya Shamu. He is the same God. He is the same God. He is the same God. Mungu akupe ujasiri unapoanza wiki. Popote ulipokuaga unakanyaga unapata hofu. Popote ulipokuaga unakanyaga unapata wasiwasi. Popote ulipokuaga unakanyaga unapata mashaka. After today, after today, after today. Baada ya leo nenda kakanyage tena. Nenda kakanyage tena. Nenda kakanyage tena. Moyo wako bebeshwe ujasiri. Moyo wako bebeshwe ujasiri. Moyo wako bebeshwe ujasiri. No more fear ndani ya wiki hii. Fear is not your portion. Hofu si sehemu yako. Hofu si sehemu yako. Mungu aliyemtumia Musa akakuinulia Musa wako ndani ya wiki hii. Akakuinulia Musa wako ndani ya wiki hii, ambaye hatakuwa na kelele nyingi, atakuwa ni mtekelezaji.
Ambaye atakuwa ni mtekelezaji, ambaye atakuwa ni mtekelezaji, ambaye atakuwa ni mtekelezaji, ambaye atakuwa ni mtekelezaji, ambaye atakuwa ni mtekelezaji. Popote milango ilipofungwa na umefika mahali moyo wako umejaa machozi, Mungu akuoneshe kisima chako. Mungu akuoneshe kisima chako. Mungu akuoneshe kisima chako. Hajiri alionyeshwa kisima akiwa na Ishmael. Mungu akuoneshe kisima chako. Mungu akuoneshe kisima chako. Walichukua nguo ya Yusufu akampelekea baba yake. Baba yake akalia kwa sababu walichukua vazi la Yusufu likiwa limejaa damu. Akalia, akalia, akalia. Kuna vitu umevishika kwenye mkono wako, vimejaa uharibifu, vimejaa damu. Lakini nimetumwa nikwambie, your Joseph is still alive. Yusufu wako bado yupo. Kitu chako bado kipo. Kitu chako bado kipo. Kitu chako bado kipo. Moyo wako utiwe nuru kakutane nacho. Moyo wako utiwe, macho ya moyo wako yatiwe nuru kakutane nacho. Vitu vyako bado viko hai. Bado viko hai. Kuna watu wanalia hawaoni thamani yako tena kwa sababu wamepewa vazi lililojaa damu. Wanajua you are done, wanajua umemalizika, wanajua umeisha, lakini nimetumwa kwa neno la Bwana ya kwamba kitu chako bado kina uhai. Kitu chako bado kina uhai. Yusufu aliyetendewa mabaya, kuna siku ndugu zake walienda kwenye miguu yake wakalia wakasema, we want to be under you Lord, tunataka wewe ndiwe Bwana wetu, uwe kiongozi wetu. Mungu wa haki, Mungu wa haki akakuheshimishe. Mungu wa haki akakuheshimishe ndani ya wiki hii, akakuheshimishe ndani ya wiki hii. Popote palipoharibika vitu, popote waliposema jina lako haliwezekaniki tena, jina la mtu ni nafsi ya mtu. Popote waliposema haiwezekaniki, hakuna kinachoweza kikatukuka kikatokea. Mimi natamka nasema, neema ya Mungu ikakuinue tena, neema ya Mungu ikakuinue tena. Mchakato wowote uliopitia wakasema hauwezi kupita, mimi natamka ukapita in the mighty name of Jesus. Natamka ukapita in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. I bless you in the mighty name of Jesus. My God increase you. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Majira ya Mungu yabebe mwangaza kwako. Majira ya Mungu yabebe mwangaza kwako. Majira ya Mungu yabebe mwangaza kwako. Nuru ya Mungu ituondolee misiba kwenye nyumba zetu. Tusipungukiwe na yoyote anayetuhusu. Tusipungukiwe na wanaotuzunguka. Mungu akawalinde na ajali za moto, ajali za barabarani. Mungu akatulinde na magonjwa. Tusipungukiwe hata na ndugu yetu hata mmoja. Mungu awatunze wazazi wetu, awape wingi wa siku, mifupa yao iwe na nguvu, afya zao ziwe na nguvu, katika jina la Yesu. Mwangaza wa Mungu pamoja na wao. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. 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 Amani ya Mungu itangulie unakoenda. Jumatatu yako ibebe amani. Jumanne ibebe amani. Jumatano ibebe amani. Alhamisi ibebe amani. Ijumaa ibebe amani. Chochote ambacho ulisema sijui wiki ijayo kama nitafanikisha, mimi natamka kimekwisha fanikiwa katika jina la Yesu. Chochote ulichosema nasubiria next week niweze kusafiri, nasema that Mungu airuhusu safari yako uende. Chochote ulichosema next week labda kitatokea, next week labda kitatimia, natamka under the voice of authority, it is done in the mighty name of Jesus. It is done in the mighty name of Jesus. It is done in the mighty name of Jesus. It is done in the mighty name of Jesus. It is done. Be protected. Be protected. Be protected. Be protected. Huu ni mwezi ambao safina ilikaa juu ya mlima. Safina ilitia nanga juu ya mlima. Na mimi nasema kila tufani yoyote iliyokupiga, vitu vikasambaratika, usimalize mwezi huu, usimalize wiki hii kabla kitu chako hakijatia nanga kwako.
Kabla cha kwako hakijatia nanga kwako. I bless your name in the mighty name of Jesus. I bless your name. Nabariki jina lako, nabariki jina lako, nabariki jina lako, nabariki jina lako, nabariki jina lako. Popote itakapotamkwa kwenye vikao, libebe neema ya Mungu. Popote itakapotamkwa, libebe nuru ya Mungu. Popote itakapotamkwa, watu wapate amani. Popote itakapotamkwa, jina lako lipitishwe. Kwenye mchujo wowote, la kwako liwe la kwanza. Kwenye mchujo wowote, jina lako, la kampuni yako, la ofisi yako, majina ya watu wanaokuhusu yakapate neema, yakawa ya kwanza in the mighty name of Jesus. Be protected. Be protected. Be protected. Be protected. Hata ukucha wako hautatoka. Hata unywele wako hautatoka. Be protected. Be protected. Be covered. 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 I speak grace of the Lord. I speak grace of all times. Grace of all times, grace of all times. Neema ya wakati wote, neema ya wakati wote iende pamoja na sisi. Mungu wetu akalinde kila dakika, kila sekunde, dakika, lisaa, siku zilizoko katika wiki hii. Nami kwa mamlaka ya kikuhani naziweka wakfu wiki hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.